Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, asiye na mwana abebejiwe, leo ndio leo. Mwisho wa siku tumefika kwenye somo la Python na tunatoa pongezi kwa watu ambao walijiunga masomo ya coding katika lugha C, kwa sababu sio lugha ya kawaida, si kilele mama. Kama ulikuwa na ndoto ya kujifunza kozi hii au lugha hii ya Python, muda umefika na tunakukaribisha. Bila shaka najua kuna maswali mbalimbali. Katika swali la msingi au swali ambalo watu wengi wanalizungumzia, wanaliongelea huwa, je, lugha fulani ni bora zaidi ya lugha nyingine? Yaani ukiuliza unapotaka kujua lugha gani ni bora, je, katika dunia hii kuna lugha nzuri zaidi ya nyingine? Iko hivi, hakuna kitu kinaitwa lugha nzuri zaidi ya nyingine au bora zaidi ya nyingine, bali kuna wewe unataka usome lugha hiyo kwa ajili ya nini? Hiko ndo kitu muhimu. Kwa maana yake hatusemi labda Python ni bora zaidi ya C au C ni bora zaidi ya Python. Kila lugha ina kazi yake. Wewe unasoma hiyo lugha kwa nini? Na kama itatokea una lugha mbili, unataka kujua kati ya lugha hizi mbili iko wapi niichague, kuna vitu ambavyo tunavitumia kujulia lugha gani uisome. Of course, kipimo kikubwa ni unataka kufanya nini, lakini ndani ya hivyo vitu tutakupa pia ukitaka nini usome nini. Kuna vipimo vinne au vitu vinne ambavyo tunatumia kupimia. Kitu cha mwanzo ni uwepesi wa uandishi wa hiyo lugha, yani syntax yake ikoje. Syntax ni nini? Au ni masomo ya basic. Na hapa ndo tunapata tofauti kati ya mtu ambaye alijifunza na sisi C na mtu ambaye anataka kujifunza Python hivi sasa moja kwa moja. Lazima uanze basic ya C, hauwezi kuikimbia kwetu sisi. Labda kama una basic ya code tutakuruhusu usome Python. Una basic ya code lazima usome C, na ina maana gharama itazidi. Bila shaka sio makosa yetu, ni wewe mwenyewe tulisema tuna lugha C, ulikuwa unaona kama tunacheza cheza. Okay. Kitu cha pili, kasi yake ikoje? Kitu cha tatu, kwa nini unataka kuisoma hiyo lugha? Yaani unataka kufanyia nini? Na kitu cha nne, kuna kitu kinaitwa kuna OOP programming language au language na kuna POP language. Kwa hapo utachagua unataka iwe OOP, unataka programming ambayo ni OOP au POP. Njoo tuchambue kitu kimoja kimoja. Tukisema wepesi maana yake nini? Tukisema wepesi wa uandishi maana yake ni syntax. Na tukichukulia mfano labda na lugha C na Python, katika upande wa syntax lugha ya Python of course itashinda kwa sababu syntax kwenye Python ni nyepesi. Angalia hii kodi. Hapa kuna kodi ya Python na kuna kodi ya C. Utakuta kodi ya Python nyepesi, yani mistari michache zaidi ukilinganisha na C. Hivyo kwa hapa Python iko vizuri kwenye syntax kwa sababu hutoandika mistari mingi, ni mistari michache umemaliza. Mambo ya include include sasa hivi tutakuwa tumepunguza. Tuende kwenye kipimo cha pili. Kipimo cha pili ni au kipimio cha pili. Kipimio cha pili ni speed au kasi ya lugha. Katika upande wa kasi, of course tangu tunaanza masomo tulikuwa tunazungumzia kuwa lugha C ni lugha nyepesi na ni lugha yenye kasi, si ndio? Okay, njoo leo tuone kivitendo ukasi wake uko wapi. Na mimi najuaje kama lugha ni ina kasi au ni nzito? Ili ujue kama lugha ina kasi au nzito, lazima ujue hiyo lugha inatumia, yani kodi ya mwisho unapoitoa unatumia njia gani? Unatumia compiling au unatumia interpreting? Kuna vitu viwili tofauti. Kuna kitu kinaitwa compiler na kuna kitu kinaitwa interpreter. Lugha yote ambayo inatumia compiler inakuwa ina kasi zaidi kuliko lugha ambayo inatumia interpreter. Lakini nini maana compile na nini maana ya interpret? Tumesoma nini maana ya compiler? Bila shaka tumesoma nini maana ya compiler na nini maana ya interpreter wakati tunaanza kozi. Njoo leo tuichukue tena maelezo mengine mapya ya compiler na interpreter kiwepesi ujue kutofautisha au tofauti inatokea wapi. Kwa sababu ukiingia kiundani zote zinafanya kazi ya kutranslate. Ndio nini? Tumesema kompyuta haijui isipokuwa 0 1. Kwa kodi zetu tunapoandika, unapoandika int mine, umeandika kilugha, si ndio? Umeandika int mine. Mine ni neno la Kiingereza. Yaani kifupi kuna herufi umeweka mle ndani. Hata neno int ni herufi, kompyuta haijui. Kwa maana yake inamaanisha hilo neno lako baadaye litabadilishwa itakuwa 0 1 ili kupata unachokitaka, ili kompyuta ijue wewe unataka nini kutekelezee. Inapofanywa tafsiri, kompyuta inajua kumbe bwana anataka password, ndio inakutumia password. Kwa maana yake kila program unayoitengeneza, tumia lugha yote unayojua wewe, lazima mwisho wa siku utafanya translation kutoka kwenye lugha uliyotumia kwenda kwenye lugha ya machine code au machine language, lugha ya kompyuta ambayo ni 0 1. Sasa hapa ndipo pana compiler, pana njia mbili ya kufika huko. Kuna njia ya kucompile. Compile maana yake inakuwa hivi: kodi zako zote zinatafsiriwa kwa mara moja, zinakuwa ni 010101, zinatumwa kwenye kompyuta. Kompyuta inazisoma, inazielewa, inakupa jibu. Hiyo inaitwa compiling. Ama interpreter inakuwa yeye anakuwa tafsiri zote, anatafsiri mstari mmoja mmoja. Umenielewa hapo?
Interpreter inatafsiri mstari mmoja mmoja wa kodi. Yaani mfano ukiandika int main inatafsiri int main ni nini. Printf inatafsiri maana ya printf. Na lugha yote ambayo inatumia compiler ni nyepesi zaidi kuliko lugha nyingine, na C inatumia compiler. Kwa hiyo katika upande wa kasi C iko nyepesi zaidi kwa sababu inatumia compiler, kodi zake zinakuwa zinatafsiriwa zote. Mwingine ataniambia sasa kwa mfumo huo kama lugha ya mwisho ni 01, kwa nini tusisome hiyo 01, hiyo binary language? Oh, swali zuri eti. Lakini nikwambie kiwepesi tu. Hebu soma hapo. Unajua kimeandikwa nini hapo? Utaniambia hapo mimi naona 01 01 0 01. Nikwambia hebu nitofautishe kati ya 0 na 0, unaweza kutofautisha hapo? Ni kimbembe. Sasa hapo mimi nimeandika jina langu. Lakini wewe uone hata herufi moja hapo. Na wala hujui kama kuna kosa wapi kumekosewa. Kwa hiyo ina maana hivi, kama tutasema tuisome lugha hiyo, hapo ni jina tu nimeandika NK tu, NK herufi mbili tu zimekutoa jasho hapo. Unaonaje nikiandika programu mzima ambayo ina herufi zaidi ya moja? Tutakesha eti. Hii lugha C ambayo tumeisoma hii, watu kama sisi zimewatoka huko. Sio lugha nyepesi. Tunawapa pongezi kumaliza. Sio lugha ya kilele mama. Ukiwa lele mama unaishia njiani. Ni lugha ngumu. Hatusemi ngumu bali ipo complicated, inachanganya yani. Inachanganya. Hivyo hatuwezi tukasoma kwa mfumo wa binary, lazima tusome kwa mfumo wa lugha inayoeleweka. Kwa katika upande wa kasi tumeshinda au tumemaliza. Kwa katika upande wa kasi utatumia nini? Lugha C. Lakini kwa nini nitumie program ya kasi au sio ya kasi? Kitu cha msingi ni kiapa ambacho unaweza ukakitumia kwenye kuchagua lugha. Hiyo lugha unataka kuitumia katika nini? Yaani kazi yake hasa itakuwa nini? Yaani programu ambazo wewe unataka kutengeneza ni programu gani? Kwa mfano, mimi nataka nitengeneze program inahusu AI, mambo ya AI. Hapo of course tutatumia Python. Kwa sababu Python kwenye AI iko vizuri kuliko lugha zingine. Lakini tufanye, mimi nataka nitengeneze program au nataka nikaajiriwe NASA katika kudili na yale maroketi yake. Of course hapo utatumia lugha C. Kwa nini? Kwa sababu NASA maroketi yao wanayatuma kupitia lugha C. Okay, mimi najuaje kama lugha fulani hapa ndio inatumika na lugha fulani hapa haitumiki? Iko hivi. Kila kitu ambacho kinahitaji kasi, kinahitaji spidi, hapa tunatumia lugha C. Yaani kwa mfano nataka ufanye coding ya gari. Gari ile uliwekee kodi. Ifike kipindi ukisema tu stop, gari na stop. Hapo utatumia lugha C. Kwa mfumo huu tunapozungumzia kwenye ndege kuna computers, kuna kitu kinaitwa autopilot, kuna autopilot kwenye ndege. Huyo autopilot tukisema, nikikuuliza swali kama chemsha bongo kakodiwa kwa lugha gani, kiharaka haraka utaniambia lugha gani? Of course utofika kwenye Python kwa sababu Python ni nzito. Hapo utasema ni lugha C. Lakini mimi najuaje kama Python ni nzito? Njoo tukupe tukuonesha zake vitendo tofauti ya speed au ya kasi kati ya C na Python, alafu tuendelee na mada yetu. Angalia hizi kodi jamaa kaziandaa. Sisi tutatumia hizo, hakuna haja kuandika kodi mpya. Kuna kodi ya C. Angalia C ana run. Hapo kuna kodi ya C na ya Python. Ana run. Angalia kodi ya C, alivyobonyeza tu enter imejibu. Anasema imechukua chini ya, yani asilimia, yani chini ya sekunde. C imetekelezwa chini ya sekunde moja. Millisecond 130 na kidogo. Kwa taarifa yako, ili upate sekunde moja unahitaji millisecond 1000. Kwa hiyo yani C imechukua millisecond 100 tu, haijafika hata 200. Kwa maana yake iko speed zaidi. Njoo tuiangalie Python. Bwana wewe, mimi naona nimechoka hapa, kama ikimaliza nisitue. Imechukua muda mrefu eti. Anaambia sekunde 41. Sekunde 41 ni nyingi sana, tofauti kubwa, yani kwenye millisecond 100 mpaka kwenye sekunde 41. Hiyo ni millisecond 40,000 na ziada. Tofauti kubwa sana. Okay, sasa tofauti kubwa hii ina maana gani? Ina maana unapocheza na vitu vya spidi itabidi utumie lugha C. Lakini kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia ndege, wewe unacheza na roho za watu. Kwa unatakiwa ukitoa kama imejibiwa. Unapozungumzia kukodi gari, ukisema stop imestop, simama imesimama, hapo unacheza na roho ya viumbe. Kwa sababu upo kwenye speed, ghafla mtu anatoka mbele, stop, gari inasimama baada ya sekunde 41. Hujamuua, ushamchukua, sababu sekunde 41 kwenye kasi maana yake umeshakata mita kadhaa hapo. Sijui umenielewa? Kwa kila kazi inahusu spidi utatumia Lugha C au C++ au lugha ambazo tunaita low level, kwa sababu zenyewe zina speed. Na lugha ambayo namba moja kwenye speed ni hiyo C na C++. Kisha zinakuja zingine, kuna C#, zote ni wote ni ndugu wa moja, mapacha. Upo eh? Kama program za kawaida utatumia Python. Nadhani tumejibu swali hilo, si ndio? Lakini pia ni kwamba lugha C inatumika kwenye nini? Inatumika kwenye mashine, mambo, yani inatumika kwenye vifaa mbalimbali. Kwa sababu kiukweli vifaa vinakuwa viko speed kuliko vitu vingine. Kwa maana vifaa vyote vinatumia nini? Lugha C. Yani kama umepewa kazi ya kukodi labda friji, ulikodi friji, hapo utatumia C. Unataka kukodi sijui mashine ya kuoshea nguo, ya kufulia nguo, utatumia C. Unataka kukodi sijui ndo kama tulivyoona gari, sijui ndege, sijui feni, kitu chochote, yani mitambo kifupi inakodiwa kwa lugha C kwa sababu tunahitaji speed. Ama program za kawaida utatumia lugha zingine. Na kwa ajili hiyo embedded system wanatumia lugha C kwa sababu pale unacheza na mitambo. Kwa si kusoma lugha C mwanzoni sio ujinga, no, kwa sababu tumeangalia mbali, huko mbele kuna vitu vinakuja. Tukatusome electronics. Electronics ili ubobee lazima ujue namna gani pia nawe unakodi vitu vyako. Kwa tutatumia C. Wewe ambaye hujasoma C kuanzia sasa, tukifika huko usije ukatuhangaisha. Ukaanza, oh, sasa hiyo kodi imeandikaje, mbona mimi sielewi kizunguzungu, hiyo si tuhusu. Utalipia, utaanza kusoma kwanza C, alafu ndo uanze masomo hayo, na yanakuja muda si mrefu. Leo tunaanza Python, tukimaliza nakuja vitu vingine. Operating system yani OS pia zinahitajika ziwe na speed zaidi. Ndio nini? Yani tunapongelea hii Windows, tunapongelea Linux, sijui Mac, sijui Ubuntu, hizo zote zinaitwa operating system na zote hizo zimekodiwa kwa C. Kwa nini? Kwa sababu C ina speed zaidi. Kwa hiyo kama una project ya kutengeneza kitu kama Windows, hapo of course utatumia program au lugha yenye speed. Mwingine ananiambia sasa kwa mfumo wa Python tunaisoma kwa ajili ya nini? Oh, Python inatumika kwenye vitu vingi. Njoo tuangalie. Acha tumalizie kipimo cha mwisho afu tukwambie Python tutaisoma kwa ajili ya nini. Okay. Kipimo cha mwisho ni hiyo lugha ni OOP au POP. OOP ndio nini? Wanaita O object ni object oriented programming na POP maana yake ni procedure oriented programming. Tofauti yake ni nini? Object oriented programming au OOP wanakusudia ni lugha ambayo kodi zake zinaandikwa kwa mfumo wa kiviumbe. Ndio nini kiviumbe? Yaani unapokuja kuzungumzia kitu labda gari, wanalichukulia gari kana kwamba ni kiumbe. Tukisema kiumbe ndio nini? Unapomzungumzia labda mbuzi, si anakuwa na sifa zake, ana manyoya, ana rangi, ana sauti yake, ni mbuzi dume au jike. Hizo zinaitwa ni sifa. Kwa hizo sifa zinamhusu kiumbe. Kwa maana yake ina maana hivi, unapoingiza kitu chochote kwenye programu yako, iko kitu hao wanakichukulia kama ni kiumbe, maana yake kinakuwa kina sifa maalum. Sasa kwenye OOP kuna uwepesi wa kuzielezea zile sifa, ili kama utakuja kuingiza kitu mfano wake, zile sifa zile zile zitatumika, ni kiasi cha kubadilisha tu baadhi ya vitu. Ndio nini? Yaani kwa mfano umeingiza gari. Gari lina rangi, si ndio? Pia lina aina, hiyo gari ni gari gani na jina lake kwa mfano, ikiwezekana hata namba za usajili. Baada ya hapo ukiingiza gari lingine utachukua maelezo haya haya, yani utafungua object, yani ili gari lote ni object. Kwa maana utafungua class inahusu object yako ambayo ni gari. Hiyo class itakuwa imehifadhi maelezo haya ambayo nimekuambia: rangi, jina, toleo na namba zake za usajili. Kwa kama utaingiza gari lingine, hauhitaji tena kuandika ya maelezo upya. Ni kiasi tu cha kubadilisha jina la usajili itakuwaje, rangi yake itakuwaje. Kama kulikuwa nyekundu itakuwa blue, wewe unabadilisha tu jina, badala red itakuwa ni blue. Tofauti kwenye POP. Kwenye POP sifa unaandaa mwenyewe kwa kupitia ima struct ima function. Umeelewa? Na hii inamaanisha hivi, kila function hapo, kila sifa ni variable. Na of course kwenye lugha tumesoma mambo ya programming, uwezo ukarejea variable moja, uwezo ukarejea variable mara mbili, si ndio? Kwa maana yake unapokuja kutengeneza function mpya au unapokuja kutengeneza sifa zingine mpya, lazima utatengeneza variable zingine kwa ajili ya hizo sifa. Maana yake kama hapo ulikuwa umetengeneza variable kwa ajili ya rangi ya blue, utatengeneza variable nyingine kwa ajili ya rangi nyekundu, utatengeneza variable nyingine kwa ajili ya rangi ya njano, kitu ambacho kitasababisha program iwe na variable kibao, tofauti na kwenye lugha nini? Kwenye lugha ambayo ni OOP. Python ni OOP ama C ni POP. Na bahati nzuri pia Python inakubali vitu vyote viwili, inakubali OOP na inakubali pia POP. Kifupi, POP ni program ambayo inategemea sana masuala ya function. Kila code inapozidi kuwa nyingi ni function zinazidi kuwa nyingi, na kila function inapozidi kuwa nyingi variables zinazidi kuwa nyingi zaidi, kitu ambacho kina Baadaye kinatoa changamoto kwenye kufuatilia makosa. Lakini mwisho wa siku hoja ya msingi ni kwamba wewe unataka kusoma lugha kwa nini? Kwa sababu gani? Basi. Sio umenipata? Kwa mfano, unataka kutengeneza lugha, unataka kusoma lugha kwa ajili ya kukodi kama tulivyoongelea, unataka tukodi gari, hapo tena haijalishi syntax iwe ngumu isiwe ngumu, utasoma C. Kwa maana kitu cha msingi unataka kusoma nini? Kwa ajili ya nini unataka kuisoma hiyo lugha? Njoo sasa hivi tuangalie kwa nini sisi tunataka tuisome Python. Kwa nini sisi tunaisoma Python? Au muda gani unatakiwa kuisoma Python? Au kwa nini hasa tunaisoma Python? Python inaingia kwenye vitu hivi hapa. Tunaisoma Python kwa sababu tunataka kutengeneza website mbalimbali. Python inatumika kwenye kutengeneza website. Au wewe una ndoto ya kusoma kutengeneza website? Kama una ndoto ya kutengeneza website, kwenye Python ni sehemu yake. Hujapotea njia. Wengine wananiambia sasa kuna HTML ni oh, usiende mbali sasa, usianze kufumua vitu vingine ambavyo huvijui. Sisi tumekwambia kwenye Python tuna uwezo wa kutengeneza website. Kwa nyamaza hivyo hivyo. Tunapoongelea Instagram imetengenezwa kupitia Python. Tunapozungumzia Netflix, mtandao umetengenezwa kupitia Python. Tunapozungumzia Spotify ni Python. Mitandao yote inajulikana kidunia na yote imetengenezwa kupitia Python. Kwa kumbe Python iko vizuri kwenye nini? Kutengeneza website mbalimbali. Cha pili, tunapozungumzia vitu vya kisayansi kiujumla tunatumia Python. Kifupi Python kama tulivyosema kwenye C tunatumia sana kwenye vitu vya hardware na speed, vitu vyenye speed. Kwenye Python tunatumia sana Python kwenye mambo ya data analyzing, kuchakata data, uchakataji wa data. Kwa mfano, maroketi ya NASA yanatengenezwa au yanakodiwa kwa C.
Yaani zile kodi ambazo zinahusu kuyaendesha yale maroketi ni kodi za C. Lakini tunapozungumzia kazi ambayo yale maroketi yakishafika kule angani yatafanya, kodi zake zimeandikwa kwa Python. Lakini pia masuala ya AI, kama unataka kujifunza, unataka kujua mambo ya AI, Python inakuhusu au hii kozi inakuhusu. Kiufupi mambo ya automate ni nini? Nataka vitu labda mtandao wangu unafanya vitu automatically. Hapo utatumia Python. Kwa maana hata AI inaingia huko huko. Pia ukitaka kubobea kwenye machine learning, yani kuifundisha kompyuta kufanya vitu mbalimbali, hapo utatumia Python. Sasa nikupe kitu cha mwisho ambacho watu wengi ndo nadhani kitawavutia wengi zaidi. Program ambayo utatengeneza kupitia Python una uwezo wa kuirun kwenye kompyuta, lakini pia una uwezo wa kuitumia kwenye simu. Wow. Hii ni NK. Take care. Siku zote nakwambia changamkia tenda. Umechelewa C, sasa hivi gharama imezidi. Ukichelewa hii, tukianza mambo ya kukodi mitambo mbalimbali na vifaa, manake gharama itazidi zaidi. Changamkia tenda. Fomu iko wapi? Fomu iko chini. Hapo chini ya video utakuta kuna fomu yetu, jaza, chagua nataka nijifunze kodi ya Python. Asante.